Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka imehimizwa kuweka mikakati kuhakikisha uchaguzi mkuu ujao ni huru na wa haki. Kiongozi mwenza wa chama cha United Green Movement, Augustino Neto, amesema ghasia zilizoshuhudiwa wakati wa uchaguzi mdogo wa Ol Kalou hapo jana bado haziashirii mfumo huru wa kidemokrasia. Aliyehutubia wajumbe ama akiwahutubia wajumbe wa chama hicho katika wadi ya Kanyadoto, eneo la Ndhiwa, kaunti ya Homa Bay, alisema ghasia zinazoendelea kukithiri katika uwanda wa kisiasa ni tisho kwa uchaguzi wa haki.
We'd like to condemn the use of goons. We'd like to request political leaders and other leaders in other sectors to use the Kenyan's demographic dividend. The number of young people was 67% of the entire population, need to be given jobs, need to be given work in a way that is more productive, because the only way that Kenya can maximize its demographic dividend is by the way of giving young people